Habari rafiki yangu, naomba nikuletee mfululizo tena wa masomo yetu ya roho kandamizi, na wakati huu nitakuletea roho nyingine kandamizi kutoka kwa Ibilisi mwovu Shetani, roho inayosema roho ya kubeza, roho ya kubeza. Hii roho ya kubeza ni roho inayomvaa mtu katikati ya jamii yake. Inawezekana ikawa ndani kanisani, inawezekana ikawa ni sehemu ya kazi, inawezekana pia ikawa ni sehemu ya biashara. Mtu anavamiwa na roho ya kubeza, basi badala ya kujiunga na wenzie kufanya kile kitu ama shughuli walionayo katika kusanyiko ama katika kanisa, katika kazi pale ofisini ama kwenye jamii, anajikita ama anabaki kubeza tu, anabaki kubeza tu. Roho ya kubeza asili yake ni kiburi, ni kiburi. Hilo inatokana na mtu kuwa na kiburi, anavamiwa na kiburi. Kwa hiyo anapokuwa katika jamii yake, anapokuwa katika kanisa lake, anaona wengine wote ni wa kiwango cha chini kumzidi yeye, hawafai ama hawafanyi kazi, hawafanyi huduma, hawafanyi biashara kulingana na yeye. Kwa hiyo anakuwa haungani nao, anabaki tu kuwabeza, kuwabeza na kuona si kitu. Nitakupa mfano mdogo. Mtu anaweza kuwa kanisani, wenzie wanafanya huduma pengine ya kuimba muziki, kwaya, sifa. Mtu huyu anakuwa anakaa pembeni, anabaki kubeza, angalia sauti zao, angalia upigaji wao, mbona viwango vidogo, viwango vya chini. Kwa hiyo yuko pale, Mungu amemjalia, ana kipawa, ana talanta hii ya uimbaji, ana talanta ya upigaji, lakini hafanyi kwa sababu anabeza. Anabeza kwa sababu anajiona yeye yuko bora, ni bora zaidi ya wale wengine kwenye kiwango. Kwa hiyo anakuwa hafanyi. Wakati mwingine mtu huyu anakuwa na justification nzuri tu kwamba mimi quality yangu sio ya kupiga muziki ama kuimba nyimbo na watu kama hawa. Justification inaweza kawa ni nzuri kwamba nalinda kiwango, nalinda status, siwezi kujumuika na watu kama hawa. Lakini nyuma ya roho hiyo ama nyuma ya justification hiyo kuna kuwa na shetani mwenyewe. What if mtu huyu akikaa kanisani hapo kwa muda wa miaka 3, 4, 5, 6 na hajiungi na wenzie, haimbi na wenzie, hapigi na wenzie, eti kwa kigezo kwamba yeye ni bora, kile kipawa kitakufa, kile kipawa kitafifia, kile kiwango kitakufa. Kwa sababu kama ni mpigaji na hapigi, hafanyi kazi na wenzie, hafanyi muziki na wenzie kwa sababu ni wadogo na bovu, manake kiwango kitazidi kushuka, na hatimaye lengo la shetani la kukandamiza kwenye huduma yako isifanyike litakuwa limetimia. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana wakati unafikiri kwamba unalinda kiwango, wakati unafikiri kwamba unalinda status, uangalie kwamba nyuma yake kuna nini, kwa sababu Mungu amekuweka kila anapokuweka na sehemu aliyokuweka amekuweka kwa kusudi maalum. What if Mungu amekuweka pale ili uweze kunyanyua kiwango ama viwango vya watu wale, lakini wewe unadharau, unabeza, unaacha kwa sababu eti ni wa viwango vya juu. Acha mara moja roho ya kubeza, ni roho kandamizi. Utakuwa unajilinda, lakini utakuwa unajiumiza na unapotea na kipawa chako kitakwenda kufa. Angalia katika Biblia, katika kitabu cha Nehemia 4:1, roho ya kubeza ina madhara makubwa, inaua kiroho na inaua kimwili. Tunakutana na mtu mmoja anaitwa Sanballat. Sanballat alikuwa anabeza, anambeza nabii wa Mungu Nehemia, anabeza taifa la Mungu Israeli ilipokuwa katika harakati za kujenga ukuta wa Yerusalemu ulioharibiwa na adui, uliovunjwa na adui. Anabeza, anawaambia nyinyi ni wanyonge, nyinyi ni wa kiwango cha chini, nyinyi hamtaweza, ukuta huu ni mkubwa, umejengwa kwa miaka mingi, nyinyi leo mmetoka huko utumwani, mmetoka huko kwenye vifungo vyenu, eti mnakuja hapa leo mnataka kujenga ukuta mkubwa namna hii, hamtaweza. Anabeza kwa sababu ya kiwango, kama wewe unavyobeza wenzio kwa sababu ya kufikiri kuwa wewe you are of high quality, you are of high class, huwezi kuungana nao. Nehemia akamwambia sisi tutaendelea kujenga. Nehemia akazidisha maombi, akazidisha kazi. Wenzio wanazidisha kuimba, wenzio wanazidisha kuabudu, wenzio wanazidisha kupiga injili, wewe unawabeza. Wakaendelea na ukuta ukajengwa, na hatimaye aliishia kwenye frustration na kifo, na kifo. Ni kama wewe pia ukiendelea kubeza watu wanahubiri injili, unasema mimi siwezi kuhubiri na watu wenye viwango kama hivi, viwango vya chini hivi vya injili.
Siwezi kuwa na mahusiano na walimu wa local. Mimi ni wa kimataifa. Mimi nadili na wainjilisti wa juu, wa nje, nadili na walimu wa nje. Unabeza watu wa ndani, unabeza watu wako karibu, unabeza watu wa kanisa lako. Utakufa kiroho, utakufa pengine hata kimwili kwa sababu ya kubeza. Sanbalati akafa. Njoo tuangalie mtu mwingine ambaye alikuwa na roho ya kubeza. Huyu ni Goliath katika kitabu cha Samuel wa kwanza. Unaweza kuona pale katika kitabu cha Samuel wa kwanza mstari wa 17, sorry, mlango wa 17 mstari wa 10. Goliath, Biblia inasema akaamka kila asubuhi akiatukana majeshi ya taifa la Israeli na Mungu wao, akitukana jina la Bwana Mungu, akiwabeza kwamba nyinyi mtapigana na mimi. Mimi nimekuwa katika vita katika maisha yangu yote. Mimi ninapambana. Mimi ni mpiganaji hodari, mimi ni mashuhuri na misuli. Na kweli alikuwa hivyo, kweli alikuwa hivyo, ni kweli alikuwa ni mtu mwenye miraba minne, ni kweli alikuwa ni mrefu mwenye futi 12, ni kweli Israeli walikuwa wadogo kwake kama wewe unavyoona wenzio kwamba ni wainjilisti wadogo, ni walimu wadogo, ni waimbaji wadogo, ni wapigaji wadogo, whatever in any area unaweza kuwasema kwamba ni wadogo, lakini unawabeza, lakini wao wanatia juhudi, wao wanatia jitihada, wanatia kazi. Mwisho wa siku Goliati alikuja kuangukia kwenye mikono ya kijana Daudi, akafa kwa jiwe moja tu la kwenye kombeo, akafa na kichwa chake kikakatwa panga na kutembezwa katika miji yote wakati ule. Kwa hiyo angalia ndugu yangu, unapobeza kwa kadri unavyobeza ndipo unazidi kukaribia anguko. Tarudia, kwa kadiri unavyokuwa mtu mwenye maisha ya kubeza kwa chochote kile, kwa kazi ya mtu yoyote yule, unapokuwa unabeza ndipo unazidi kukaribia anguko lako. Hata katika ofisi mnapofanya kazi pamoja, ukiwa ni mtu wa dharau na kubeza, elewa kwamba hiyo ni roho kandamizi na uko karibu na kuanguka, na siku moja utaanguka na kushindwa. Katika biashara pia unabeza biashara za wenzio wadogo. Biashara gani za machungwa hizo? Biashara za karanga hizo, mtafanyaje kazi hizo? Unabeza, hutaweza. Mtu mwingine hawezi kuanza biashara, hawezi kuanza kazi. Hiyo biashara gani? Hiyo kazi gani? Yaani mimi wa kufanya hivyo? Ndugu yangu, kuna vijana wengine hawafanyi kazi. Yaani mimi nilipo mshahara wa shilingi 50,000, nilipo mshahara wa shilingi 100,000, I can't do that. Unabeza. Lakini sasa hiyo roho kandamizi, kama unakataa hicho kidogo, utapata hata kikubwa. Unakataa kidogo, kikubwa utakitoa wapi? Unacho kikubwa cha kukipata? Huna. Kwa hiyo unakuwa mtu wa kubeza, na kubeza inakuzuia. Kubeza inakuzuia kufanya chochote. Kubeza inakuzuia kuanza chochote. Kubeza inakuzuia kupractice your talents, your gifts from God. Unashindwa kuanza. Epuka roho ama roho ya kubeza, itakuua, itakuangamiza. Hilo ndio neno langu la leo. Roho ya kubeza ni roho kandamizi kutoka kwa shetani. Epuka leo, acha leo, kimbia leo. Wewe heshimu kazi za watu, heshimu wachungaji, heshimu wainjilisti, heshimu wenzio katika huduma, na Mungu atakuheshimu. Usipoheshimu wenzio ukawa unawabeza, Mungu naye hatakuheshimu, na anguko lake ni kubwa mno, utakataliwa. God bless you. Naitwa Mwalimu James, nikifundisha kutokea hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania, East Africa. Mungu awabariki sana, nawapenda.